Bana, ni aje, ni aje, ni aje, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na kwenye Instagram naenda kama Shineda Infos. Na leo niko hapa kwa ajili ya kukusanua kuhusiana na suala moja tu ambalo ni ishu ya moyo. Je, uliwahi kujiuliza kabla binadamu kuzaliwa ni ogani ipi ambayo ni ya kwanza kuumbwa na kufanya kazi? Kutoka kwenye research tofauti tofauti ya makuzi ya binadamu kabla ya kuzaliwa, ripoti zote zinakubaliana kwamba moyo ndiyo organ inayoanza kuumbwa na kufanya kazi katika mwili wa binadamu, na kama ambavyo tunafahamu, kusimama kwa moyo ni kiashirio kwamba ni mwisho wa maisha ya binadamu. Tunaweza kusema moyo ndio kiungo chenye umri mrefu zaidi katika mwili wa binadamu. Kwa lugha rahisi, umri wa moyo ni mkubwa kuliko umri wa ogani kama figo. Na pia inaaminika kwamba ukubwa wa moyo wako ni sawa kabisa na ukubwa wa ngumi yako. Yaani ukikunja ngumi, basi hiyo size ya ngumi inakadiriwa kuwa ndiyo size ya moyo wako. Sasa hiyo ilikuwa inahusiana na intro tu kuhusiana na moyo kwenye maisha ya binadamu. Ila tuzungumzie moyo kwenye upande wa burudani na tuzungumzie moyo kwenye upande wa mahusiano, au vipi? Na kwenye upande wa burudani, wasanii wengi wamelalamika sana kuhusiana na moyo. Ben Pol mwaka 2016 alizama booth, akaandika ngoma inaitwa Moyo Mashine. Kwenye hiyo ngoma mpaka sasa hivi ina views milioni 8 kwenye mtandao wa YouTube. Na kwenye hiyo ngoma Ben Pol ameusifu moyo wake hadi kuita mashine kwa sababu umevumilia sana. Ben Pol anasema moyo wake umezungushwa sana, umesemwa, moyo wake pia haujakata tamaa kwa mtu ambaye anampenda mpaka dakika mwisho akafanikiwa kumpata. Miaka 20 ya Lady Jaydee haikukamilika bila kuwa na moyo, kwa sababu mwaka 2003 aliimba nyimbo inahusiana na moyo, akasema kama unampenda mtu haina haja ya kujisifu sana, kwa sababu wewe hujui akitoka nje anakuzungumziaje. Na hiyo ngoma ilichukua tuzo kama wimbo bora wa R&B katika tuzo za Tanzania Youth Achievement. Huyo ni Komando Lady Jaydee mwenyewe ametubu kuhusiana na moyo. Wewe ni nani sasa? Sawa, malkia wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, Rose Muhando, naye bana na moyo wake. Na kwenye hiyo ngoma ya moyo wake Rose Muhando, yeye amesema moyo wote na sifa zote anazikabidhi kwa Yesu. Kama unavyomjua Rose Muhando ni mtu ambaye anaimba sana nyimbo za dini, za kumsifu Mungu, kumsifu Yesu Kristo na kuhamasisha watu wengine pia wawe waumini, wawe karibu na Mungu ili kufanikisha mambo yao. Lameck Ditto, tunakumbuka mwaka 2016, Lameck Ditto alikuja na hii comeback ya Moyo Sukuma Damu na si vingine. Kama unakumbuka vizuri, hii ngoma ilipendwa sana na wadada kwa sababu pia walitumia hii ngoma kama kujiliwaza, kufuta stress kwa kuumizwa kwenye mahusiano yao. Lameck Ditto anasema moyo sukuma damu, mapenzi hemu achana nayo kwanza. Wewe kazi yako sukuma tu damu, mapenzi hemu yape muda, yatupishe kidogo, au vipi bana? Vanessa Mdee, Moyo ilikuwa mwaka jana, mwaka 2019, ni baada ya kuachana na msanii Juma Jux. Vanessa alilalamika sana kwenye hii ngoma ya moyo, akasema moyo wake kama ameukosea sana kwa sababu amempa mtu ambaye ni mlevi, mtu ambaye amemsaliti na mtu ambaye hakuthamini uwepo wake. Na hii ngoma ilipendwa pia na wakina dada wengi sana na waliitumia sana kwenye zile video zao, walikuwa wanajirekodi moyo, moyo umenikosea, moyo umefanya hivi, walalamika sana. Ila huyo alikuwa ni Vanessa Mdee. Tunarudi kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba, star muziki Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Ana nyimbo mbili ambazo amezungumzia kuhusiana na moyo. Ya kwanza ni Mali Yangu na nyingine ni Mbio. Kwenye nyimbo hizi mbili Alikiba amesema moyo kwa sababu kwenye nyimbo kama Mali Yangu Alikiba anasema amefanya makosa sana moyo wake kumpa na kumchagua mwanamke ambaye amempenda, alafu baadaye akaja kumsaliti kutoka kwa mtu wake wa karibu. Hiyo ilikuwa kwenye nyimbo ya Mali Yangu. Pia ukizungumzia kwenye wimbo wa Mbio, Alikiba anasema kupenda pasipo na thamani kwake anaona sio sawa, hivyo ni bora tu akapewa moyo wake afu aufiche. Hii ngoma ilitoka mwaka jana na ilifanya vizuri sana. Hiyo ilikuwa ni issue kuhusiana na moyo, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Tanzania walivyoteseka kuhusiana na issue nzima ya moyo. Kwa hiyo mwanangu, play safe kuhusiana na moyo, usiingie mazima mazima, shauri yako. Kama unabisha muulize Vanessa Mdee, kama unabisha muulize Alikiba, kama unabisha kuhusiana na moyo muulize hata Ben Pol, ila kama unataka kuwa muumini wa Mungu na Yesu kuhusu moyo muulize hata Malkia Rose Muhando. Mimi naitwa Shineda himself, ilikuwa ni YouTube channel ya EastAfricaTV and I'm out kwa sasa.